Mai zangu wazuri, unakuwa tu hapo ndani na ndizi mzuzu na unaweza kukaanga tu. Acha nikufundishe namna nyingine sisi huwa tuna enjoy. Kwanza kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa, hakikisha una subscribe ili tuendelee kuenjoy recipes nyingine nzuri nzuri kila mara. So kwanza hapa nina ndizi mzuzu zangu zimeiva vizuri, nitazimenya na kuzikata kwa marefu kama unavyoniona kwenye video mimi ninavyofanya. Ukimaliza utainjika mafuta yako jikoni, alafu yakipata moto vizuri utaanza kuzikaanga ndizi zako mzuzu, okay? Kama mimi ninavyofanya hivyo, zipe muda ziive vizuri, ziwe na rangi nzuri na kadhalika. Leo bwana, ninataka na nyie mjue kwamba ukienda supermarket ukikuta cheese, ukikuta na vitu vingine, learn to buy them na upike vitu vizuri vizuri nyumbani, sio kila siku kama hivi ndizi mzuzu breakfast. Hata chakula cha jioni inafaa. Basi baada ya kuzitoa utachukua sufuria yako nyingine, utaweka mafuta kidogo, utaweka nyama ya kusaga, wengine wanaita kima. Na baada ya kuweka vizuri utahakikisha unaichambua chambua, maana sipendi nyama iwe na mabonde mabonde, lakini kama unapenda it's okay. Kwa hiyo nitaponda ponda kama unavyoniona hapo, nitaongeza chumvi hapo, tunaanza spices, cooking paste, alafu tutaweka garlic powder pamoja na onion powder. Nimezipata Rara's Flavor, always Rara's Flavor hadi disappoint. Baada ya hapo nitaweka Italian herbs. Hivi ni viungo ninavyopenda sana, nikiendaga supermarket lazima ninunue. Kama hauna sio lazima, unaweza ukaishia hapo, ama unaweza ukaweka pia garam masala, na viungo vyote nitaweka kwenye description box. Kwa hiyo baada ya hapo endelea kupika nyama yako kiasi kama mimi ninavyoifanya hivi, uhakikishe viungo vimeingiliana vizuri, kisha nitafunika niipe nafasi nyama yangu iive vizuri kabisa. Baada ya muda nyama yangu itakuwa inaendelea kuiva kama hivi na imeanza kutoa maji maji, so nitageuza tena vizuri na nitaiponda ponda tena hivyo hivyo, kisha nitaweka nyanya mbili, kitunguu maji na mboga mboga. Nimeweka hoho za rangi mbili, nitaweka pia na giligilani. Kama upendi giligilani unaweza kuskip, wengine wanaita dania. And then nitachanganya vizuri kabisa kama mimi ninavyofanya. Funika iive mpaka uone nyanya yako imeiva vizuri. Nyanya ikiiva vizuri hautasikia harufu ya nyanya mbichi. Baada ya nyanya kuiva vizuri, utaona nyama yako imekuwa kama hivi na imekaukia, maji maji yamebaki kwa mbali kabisa. Usiache ikakauka kabisa, haya maji maji tunayataka hivyo hivyo. Baada ya hapo, chukua baking tin yako. Inaweza ikawa ya aina yoyote, inaweza ikawa chuma ya udongo kama yangu, it's okay, ili mradi ni baking tin. Chukua zile ndizi zako mzuzu, anza kuzipanga kwenye baking tin yako kama mimi ninavyofanya hivyo. Ukishapanga vizuri, sasa tunalea ile nyama yetu, tunaweka kwa juu ya ndizi. Kama mimi ninavyofanya hivyo. Hapa nitakuwa na mayai. Kama utumie mayai utaskip. Kwa hiyo nitakuwa na mayai nimepiga, kwa hiyo nimenyunyizia kwenye ile nyama, then nimeweka mozzarella cheese. Kama una na cheddar tamu jamani, mnaachaje kula cheese? Baada ya hapo tutaendelea kwa kulea hivyo hivyo, nitaweka tena ndizi. Sasa hivi nimeanza kwa kuweka mayai and then nitaweka cheese kwa mbali, alafu nitaweka nyama, nitahakikisha imefunika kote and then nitamalizia na cheese. Unaweza ukaendelea kwa mfumo huo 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 mpaka ukamaliza ukajaza baking tin yako. Mimi cheese yangu ya mozzarella ilikuwa kama haitoshi, nika slice nyingine kwa pembeni ambayo ni pioneer cheese nikaweka. Tutabeki kwa moto wa 160 kwa dakika 15 and then utaona tayari our frittata is ready na ni tamu. Tunasave kama hivyo. Sisi tulikula dina, kuli iliisha shwa na kinabidi kuambia mama tamu ya leo tamu. Hakikisha unapikia watoto wa enjoy. Mpaka wakati mwingine, love you, bye.